Yeah.
Wewe ndio umeniharibia marriage yangu wewe.
Nakuharibia ama ni?
Nyamaza. Unajua kwa nyumba yako?
Nani? Hapana, hapa si vita.
Ulitoa pingu tupigana, ona unaweza kupiga juu nini?
Si vita.
Uko na pesa hapa.
Si vita iko nani? Mr.
Ona hapa uko na pesa.
John.
Mr. George.
Hakuna vita hapa, tafadhali.
Ona watu na pesa.
Mr. George.
Tafadhali. Na wewe kaa chini. Wewe unaleta hapa ujinga, unakuja kupigana hapa. Unataka kupigana na nani hapa?
Sienda anakuja hapana.
Unataka kupigana na nani hapa?
Sienda anakuja kwa.
Nyamaza hapa, wacha ujinga uko nayo.
Tulimwacha nyumba yangu.
Wacha ujinga uko nayo. Nani Mr. John? Wacha hapa, hakuna vita. Hapa hakuna vita. Unasikia? Wacha kuleta ujinga, una kiburi mpaka unaleta kiburi hapa.
Afande siwezi nyamaza.
Unaleta ujinga na kiburi hapa. Unaleta kiburi hapa. Wewe nani?
Wewe unaweza kumaliza nyumba ya nani wewe?
Please. Tafadhali hapa hakuna vita. Hapa hakuna vita. Wacha vita, wacha vita ikae. Please. Heshima wacha idumu.
Siwaambie nitoe pingu wewe unaniambia nini?
Wacha heshima idumu. Wewe nani? Wacha ujinga. Unaleta ujinga hapo.
Afande ananitishia kwa nini?
Unataka
Hakika Officer Deno ako na vitu zake kwa kando. Mimi nimekuwa nikifuata hii kesi, nimekuwa tukifuatilia hii kesi na bwana DCI wewe mwenyewe, si ndio? Mimi sijui ni shida gani imetokea kati sisi wote, sisi maafisa tumefika hadi wakati hatuaminiani. Tutafanya aje kazi tafadhali?
mimi hata kuamini ni ngumu, sababu nawaamini aje wakati mtu amekuja ameleta vitu uelewi ni nini anafanya. Maswali zenye naulizwa ni maswali zingine za kijinga kijinga hivyo.
Haya, kama sasa basi hatuaminiani, si basi mimi hata mimi si lazima nifanye hii kazi ama nishinde nikifuata hii mambo ya Liz. Kazi mingi sana nimealokitiwa na government. Serikali iko na kazi mingi sana ya kufuata. Kuna wahalifu wengine bado tunafaa kufuata. Lakini mimi hata pia naweza jiondoa kwa hii kesi. Niseme mimi hata mimi sitaki mambo na hii kesi kwa sababu njia ambayo tunatumia kwa saa hii na kutoelewana kwetu nashangaa sana.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hey George,
Yes.
I'll cooperate.
I'm cooperating, sir.
I'm trying my best.
Godfrey,
Yes.
mbona umenyamaza?
Sijanyamaza kwa ubaya, lakini kuna vitu najaribu kufikiria kwanza hapa.
Bora zinahusu kazi, hazina shida. Bora ni vitu zinahusu kazi, hazina shida. Ma unafikiria nini hapo?
Sasa George, nikuulize,
Yes.
hautatuambia hao watu wenye wame nini, wenye wanasema wako kwa hii kitu?
Kwa watu nakwambia wengine sasa tujipata Madam Liz hapa. Madam Liz ndo atakuwa amesababisha mambo kabisa. Cause ndo atatoa hata alias wenye ako nao wenye sijui. Naweza kataja huku unataja unapata unakulwa na mwingine pande hii. Eh? Hapa nimefika tu ile kitu ya maana sasa ni hii maisha yangu tu.
Unajua kuna vile sikuelewi kitu unaongea. Yaani wewe umeamua kabisa hautaongea ukweli.
Sasa hata naweza kaongea mambo zingine hata hujui ni nani huyo mwenye ametumwa kwa ajili yako.
Wewe George,
Yes.
hebu niambie ukweli.
Hata
Afande Deno, nafikiria utasimama kidogo.
Yes, sir. Yes, sir.
Yeah.
sasa ujue anafika I trust no one. Sasa mahali tunafika.
Nani? Si George.
Yes sir.
Naongea mingi lakini hautusaidii.
Unajua sasa kama kuna wakubwa wengine wako ndani, unajua you don't know who is there.
Unaona? Deno.
Yes, sir.
Umesikia Godi amekwambia weke gari kando, sijui anataka kufanya nini?
Yes, sir. Naweka kando. Lazima nitafute place clear, sir.
Naweza nisimamisha hapo kidogo?
Yes, sir.
George,
Yes.
umeona kuficha
Simamisha tu hapo.
Hata ungenisimamisha tu.
Wenzako ndio muhimu sana kuliko kuwa open kwa wenzako, kuwa open kwa colleagues wako. Umeona kuficha wenzako ndio muhimu sana.
Najua sasa ile venye tuko hapa ikifika ni upande ya kuongea mambo ya maisha. Sisi Nairobi hata hakuna mtu sijasalimia.
George, we have given you enough time, eh? Na bado unaendelea kutuzungusha.
Kuwazungusha nini? Sidhani nawazungusha tu kwa
Unaona hiyo ikiwa necessary kweli?
Halo sir. Ah, salama. Na kitu inafaa yani pengine mimi nikose kujua wakati tuko mission, kwa sababu nakosa kuelewa, kwani tunaweza kuwa mission alafu kukuwe na simu zingine zinapigwa kando mimi bila kujua. Na kama inapigwa inaonekana sifai kujua, si basi ningetoka nisifanye hiyo kazi wengine wafanye, kwa sababu inaonekana labda pengine imefikia step ama level yenye mimi siwezani nayo, ama ni nini inaendelea. Nauliza hivyo kwa sababu how comes tuko commission wote, ni simu gani inafaa kupigwa mimi niwe ninatoka kwa gari niache wenzangu niende nisimame pale kando, nianze kuongea na simu, nikuje niambie wengine ni bado ni mission. Kwani ni mission gani inafaa mimi nifanye peke yangu? Wako kule ni kwani inafaa mission simu zenye zinapigwa, kwani ni mkubwa gani anapiga simu? Simu ambie mwingine akuja, mimi sifai kusikia. Ah, siki hapana, nakwambia mtu anaweza pigaje simu, mtu mko kwa gari, mtu atoke aseme gari isimamishwe, akuja aenda aongee na simu. Hiyo ni simu gani yenye iko sensitive sana yenye yani mimi sifai kusikia ama ofisa wengine hawafai kusikia mpaka iende iongelewe kule kando, lakini kurudi ndani bado ni mission inaendelea. Hiyo ndio tumepanga kazi hivyo. Mimi nataka mniambie, unajua ni vizuri tuelewane. Ama kama kuna kitu imechange yenye mimi sijui, mnafaa mniambie kuna kitu imechange. Sijui kama unanielewa, unajua ni kama unielewi. Nakwambia kama kuna kitu imechange, mnafaa mniambie hapa kumebadilishwa. Na kama basi imechange inaonekana basi mimi singefaa kukua, ingefaa basi story imefika level ingine, basi ionekane basi mimi pahali nimefikisha uchunguzi wangu, mseme basi mmetosheka nayo, mimi niondoke, muendeleshe mishoni zenyu venye mnajua kwamba imefika level yenye Godfrey hafai kusikia. Si hivyo ndio inafaa basi kama inaonekana tumefika hapo. Kwa nini ifike hapo sasa? Mimi ni nini hiyo inafanya? Yaani kwa ama kuna kitu ingine imebadilika yenye mimi sijui? Unajua sifai kuelewa venye unasema nielewe. Naelewa aje? Na ni nini inaweza kupangwa na nikose kujua? Kama ilikuwa inapangwa singepangiwa asubuhi wakati nilikuwa tunatoka sehemu mngetuelezea. Ilikuwa lazima mpaka tutoke tufike huko ndio mpige simu sasa ndio mkapanga. Ni nini hiyo mlisahau yenye hamungeongea kuleta kwa meza tukiwa tunaongea tunapanga? Si mungeongea hapo hiyo time. Hapo ndio mungeongea mseme kuna hii na hii, lakini inakuwaje ifike pale ndio nyinyi mnatoka mnasema kwamba mnapiga mna simu zingine zinapigwa za kuelezea. Ni nini hiyo yenye nafaa mimi nisijue? Na kama mlikuwa mnafaa sisijue, basi sinafaa singekuja hiyo mission kwa sababu sifai kujua imefika level C yangu. Unajua mimi siwezi force vitu, siwezi force. Kama mnasikia mmeridhika na mahali nimefika, ama mnaona kwamba kuna kitu labda sielewi ama sijafanya vizuri, ni vizuri mseme, ah, tunaona umefanya umefika hapa, basi uondokee. Hata mimi nimechoka, ninafaa kufanya shughuli zangu, niko na shughuli nafaa kufanya zangu. Niko na maisha pia nafaa kufanya. Hii nini imenichukua muda mrefu mpaka hata hizo hofu zangu nimekosa kwa sababu ya hii shughuli kufuatilia. So kama mlikuwa mnajua nimefika mahali sifai kufanya, hapa nimefikia hapo, mngeniambia sasa tumeona umejaribu, wacha tuchukue wengine nao wafanye nini, waendeleshe, bado kazi ingali inaendelea. Hata niende off nifanye shughuli zingine, lakini si kunidunisha nikiwa kwa kazi mnapiga simu zingine. Mnataka mimi nielewe aje? Ama mnataka nifikirie aje? Ama ni nini mnanipangia tuseme hivyo?
Si museme chenye mnapanga, kwa sababu si vizuri kukuwe ni setup. Mbona mnanichukulia hivyo?
Bwana Godfrey, shida iko wapi?
Yes.
Kwani kunaenda aje hapa?
Unajua kitu moja mimi sijawaelewa nani, na nataka nikuulize vizuri kwa sababu ni vizuri tuelewane. Nyinyi mumepanga nini kitu ya kwanza? Sababu kama ni mission tumekuja kufanya, eh? Asubuhi tukitoka, si tulikuwa na nini, tulikuwa na mkutano tukiongea, tukatoka mpaka tumepanga. Nini kingine kenye kinatokea? Tuko kwa barabara, mwenzako anapiga simu akasema simu za emergency na ni za kazi. Simu za kazi zinaweza kupiga aje wewe utoke na simu kuja uongelee kule kando unasema ni simu za kazi na zinapigwa kwa nini?
Bwana Godfrey, kitu cha kwanza, nyinyi ni wakubwa wangu, sikatai. Nyinyi ni wakubwa wangu. Wewe unajua vizuri bwana ofisa pia ni mkubwa wangu. Wewe ni mkubwa wangu. Sielewi ni kitu gani ambacho hapa katikati ambacho kimekuja mpaka imefika wakati hautuamini ama hauniamini. Kwa sababu hata fahari wawili wakipigana nani umia? Si ni nyasi. Mimi hapa ndiyo nyasi. Na si imefika wakati mpaka mimi mwenyewe naona kabisa kabisa hapa kuna hatuelewani sisi zote. Kutoka tuanze hii kazi mimi na wewe. Bwana DCI, mimi umenishuku na kitu yoyote?
Unajua mahali
Ama mimi umeona nikienda na njia ambazo haziambatani na hii kesi?
imefika, mimi wacha nikwambie siwaamini hata wote, kwa sababu niseme hivyo, inakuwaje mimi sasa kuwe na shughuli nyingine yenye inafanyika yenye mimi sifai kusikia?
Eh?
Huyu ofisa mwenzako mkubwa wako huyu akuja aje atoke na simu aseme anataka kuongea, akiongea anaongea muda wote na arudi aseme bado tuko mission, anasema kwamba ni simu za wakubwa. Yaani nikuulize hizi vitengo ziko namna gani? Yaani mimi nikiwa hivi kuna kitu inafaa kuwa siri na tunafanya kazi moja, mission ni kutafuta Liz. Na hiyo ndio kazi tunafanya. Kama kuna simu yoyote nafaa kutoka kwa mkubwa ama kuna information nyingine mpya imetokea, si anafaa kutupigia tukiwa wote tusikie chenye anazungumza. Atualert kama kuna kitu inafanyika, si ni kweli?
Bwana Godfrey, mimi nimekuwa mwaminifu sana kwa hii kesi. Na mimi niko na ile haja sana tushike huyu Madam Liz. Lakini sioni haja ya nyinyi wawili kushinda mkigombana. Si mkae tu chini muelewane hii maneno tafadhali yaishe.
Hii si mambo ya kukaa chini, nisikize kwanza. Wewe tuko mission tumekuja wote.
Naam.
Sijui kama unanielewa kitu namaanisha.
Nakuelewa, nakuelewa sana.
Na tumesema hapa kitu tunafanya nani nani, Liz ndio tunatafuta, si ni kweli?
Naam, tunatafuta Liz.
Na yeye ndiye amefanya tutoke.
Naam, tunatafuta Liz.
How comes wewe ukuje utoke na simu, ukuje usimame kule useme simu gari simamisha unataka kuongea na unaongea hiyo muda wote, alafu ukikuja unasema bado ni mission unafanya unaongea kwa sababu ya kazi umepigiwa na wakubwa. Hawa wakubwa gani wenye mimi sijui? Kuna wakubwa wengine wenye wametokea kwa hii police officer wengine wenye mimi sielewi.
Sijui.
Ama hiyo ni unit gani imeformiwa yenye saizi inafaa kufanya kazi zingine zenye mimi sitajua kama police officer?
Sielewi bwana Godfrey, sielewi kabisa, sielewi kabisa.
Ama kuna unit imeformiwa mniambie, labda kuna unit imeformiwa ingine mpya yenye inataka kufanya hiyo mambo na mimi sijui.
Mimi labda hiyo tungekuwa tushainformiwa, hiyo tungekuwa tushainformiwa. Lakini mimi nashangaa sana. Hizi venye tunaendelea hivi, una uhakika kweli tutafanikiwa kushika huyu Madam Liz? Bwana Godfrey, mimi nimekuwa mwaminifu sana na nafuata amri zenyu wenyewe wote wawili.
Unajua kitu siwezi sema mmekuwa waaminifu wewe na huyu mimi. Sasa imefika mahali tusiniaminiane. Kama itakuwa ni hivyo basi mimi sifai kuwaamini. Elewa tuko department different, si ndio? Ukweli ni kwamba wewe ni police officer, mimi ni DCI. Nafanya kazi yangu, wewe unafanya kazi yako. Na kazi ni moja bado. Lakini haiwezi kufika mahali tumekuja sasa tunafanya kazi, wewe unatokea na habari zingine tofauti, mtu anakuja anataka kuleta mambo mengine. Hiyo kazi tutafanya hivyo? Ama mmefika mahali mmepanga, mnaona kwamba mtafanya hiyo kazi, ni wawache nyinyi muendelee kufanya kazi, si ndio?
Tangu tuanze hii mission, eh? Wewe kweli umeshuhudia, mimi umeshuhudia kitu chochote ambacho unanisuspect ati unaweza sema hakika Officer Deno ako na vitu zake kwa kando? Mimi nimekuwa nikifuata hii kesi, nimekuwa tukifuatilia hii kesi na bwana DCI wewe mwenyewe, si ndio? Mimi sijui ni shida gani imetokea kati sisi wote, sisi maafisa tumefika hadi wakati hatuaminiani. Tutafanya aje kazi tafadhali?
Mimi hata kuamini ni ngumu, sababu nawaamini aje wakati mtu amekuja ameleta vitu uelewi ni nini anafanya. Maswali zenye naulizwa ni maswali zingine za kijinga kijinga hivyo.
Haya, kama sasa basi hatuaminiani, si basi mimi hata mimi si lazima nifanye hii kazi ama nishinde nikifuata hii mambo ya Liz. Kazi mingi sana nimealokitiwa na government. Serikali iko na kazi mingi sana ya kufuata. Kuna wahalifu wengine bado tunafaa kufuata. Lakini mimi hata pia naweza jiondoa kwa hii kesi. Niseme mimi hata mimi sitaki mambo na hii kesi kwa sababu njia ambayo tunatumia kwa saa hii na kutoelewana kwetu nashangaa sana. Bwana DCI. Mimi sio lazima nikuwe nikifanya hii kazi ya kufuata Madam Liz. Bwana DCI, Mimi hata mimi sasa itafika wakati hata mimi nichoke, nijiondoe kwa hii kesi.
Unajua, nisikize, nisikize, nisikize.
Tumesaidiana na wewe, tumeshirikiana na wewe, tumekamata magaidi sugu sana. George ndio huyo, tumekamata watu wengi sana.
Na nikuulize, huyo mkubwa wako mbona anasema ananihesabia watu wameuliwa? Mbona ananihesabia watu wameuliwa? Kwa nini? Kwa nini ananihesabia hao watu? Kwa nini?
Kwa makosa ya mkubwa wangu haufai kunihesabu hapo hata kidogo. Makosa yangu unafaa uhesabu ikiwa makosa yangu. Makosa ya wakubwa, kwa sababu nyinyi ni wakubwa. Tafadhali elewaneni. Elewaneni, zungumzeni. Zungumzeni tafadhali.
Hiyo kidogo sifurahii kwa sababu hiyo sijapenda. Najua nani, mimi sijafurahia. Sababu huyo ni mkubwa wako na haiwezi kuwa vitu zenye anafanya na wewe haujui. Lazima ukuwe unajua kitu na mnataka kunificha, si ndio?
Wewe mwenyewe unajua hii kikosi chetu, unajua tu kwa hii kazi yetu. Unajua sisi ambao hatuna vyeo, hatuwezi kufuatilia mambo ya wakubwa. Mimi nitajuaje maneno ya mkubwa? Isitoshe mimi nafuata amri kutoka kwa wakubwa kama nyinyi.
Hebu niitie wewe jamaa, hebu niitie wewe afande.
Sasa unaagizwa na bwana DCI.
Twende hapa.
Mimi nataka tuongee ukweli nani. Na ni vizuri watu tuelewane na ni vizuri watu wafanye kazi wakiwa wanajua wanafanya nini. Sababu kitu sijafurahia, wacha nikwambie, haiwezi kuwa tunaenda kazi, wewe unatoka na simu, unakuja unaongea kwa hiyo masaa yote alafu niambie ni simu ya kazi, mimi sifai kujua. So mimi nataka uniambie ukweli. Kama kuna kitu mnaona ni tofauti, juu mimi sasa siwaamini. Wacha niseme ukweli, sababu hakuna haja tufanye kazi hivyo kwa hiyo njia tunataka kutumia. Tufaa kwa tuelewane. Wewe uniambie tu ukweli. Si vizuri tufanye hivyo kazi kabisa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.